Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema majira haya ili niweze kuleta neno hili la ukumbusho kwako na ushauri. Mpendwa, neno la ushauri ambalo nimekuletea, ninataka kukushauri kwamba mpendwa, mtake sana Bwana. Mtake sana Mungu katika maisha yako. Mtafute sana Mungu katika maisha yako. Mtafute sana Mungu katika maisha yako. Narudi mara ya tatu, mtafute sana Mungu katika maisha yako. Mpendwa, unapokosa Mungu katika maisha yako, jua kwamba maisha yako ni maisha ambayo yamekosa ulinzi. Unaishi bila ulinzi, maisha yako yanalinganishwa sawasawa na mtu ambaye yuko na virusi vya HIV. Maana mgonjwa wa HIV ni kitu gani kinachomsumbua? Ni mtu ambaye tu amekosa kinga za mwili. Ina maana kinga zake za mwili zimekufa. Mpendwa, na ndivyo jinsi ulivyo unapokuwa umekosa Mungu. Unaweza ukajitabanisha kwa kutafuta hela, unaweza ukajitabanisha sana kwa kutafuta kazi, kutafuta elimu, kutafuta mke, kutafuta mume, kutafuta watoto, kutafuta vitu mbalimbali ambavyo ni vya dunia vinavyoweza kukupa utajiri na kukupa furaha ya dunia hii. Lakini mpendwa, ninakuambia kwamba unaweza ukawa na hivyo vyote na usipokuwa na Mungu utaishi mateso hapa duniani, utaishi mahangaiko hapa duniani, utaishi machozi hapa duniani, utaishi manunguniko na masikitiko hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tuko bize kutafuta hela na kutafuta maisha na kuweza kutamani sana kuzikamilisha ndoto zetu. Ni vizuri havijawa vibaya, lakini mpendwa, jua kwamba hivyo hivyo jinsi unavyojitabanisha na kutafuta hela na kutafuta maisha, jua kwamba kuna watu pia ambao wanakutafuta wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unavyojituma sana wewe katika hali ya kutafuta hela, ukashindwa kujituma kumtafuta Mungu, ninakuambia kwamba kuna watu ambao wanaokutafuta wewe. Kuna watu ambao wanakimbizana na roho yako. Kuna watu ambao wanatamani leo utoweke duniani, usionekane, usikuwepo. Wewe unakimbizana na mambo ya dunia na utajiri na furaha ya dunia, lakini ninakuambia kwamba na kukuhakikishia kuna watu wanatafuta roho yako. Mpendwa, unapokuwa na Mungu unakuwa na ulinzi. Unapokuwa na Mungu unakuwa na security. Unapokuwa na Mungu unakuwa na kila kitu. Unakuwa mtu ambaye unaishi chini ya uangalizi wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui ajapokuja, wabaya wajapokuja, wachawi wajapokuja, kila anayekuinukia na kukutafuta mpendwa, atakuja kukukuta kwamba uko chini ya uangalizi mkali, uko katikati na pembezoni kuna ukuta ambao umejengewa. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana tusome neno hili katika kitabu cha Zaburi ya 71. Zaburi ya 71, mstari wake ni wa 10 na ule wake wa 12. Neno la Mungu 10 hadi 11. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana adui zangu wanaitafuta roho yangu, kwa maana adui zangu wanaitafuta roho yangu, nao wananiotea roho yangu, wanaiotea roho yangu ushauriana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki Kiswahili nilichonacho sicho kizuri sana, ya hakina tafsiri iliyo nzuri, lakini unaweza ukasoma hata kwa Biblia yako utaelewa vizuri. Anasema kwamba kuna watu ambao ni adui wanaotafuta roho yake, ambao wanashauriana kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na vikao vya kutafuta mali, uko na vikao vya kutafuta mke, uko na vikao vya kuweza kufanikisha mipango yako, uko na vikao vya kutafuta furaha ya dunia. Elimu utasomaje? Watoto wako watasomaje? Mambo yako yatawezekanaje? Lakini nikwambie kwamba kuna watu ambao wanashauriana kwa ajili ya roho yako. Kuna watu ambao wanaitwa ni adui wa maisha yako, ambao wanatafutana na roho yako. Mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi: wakisema Mungu amemwacha, mfuatieni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Unasikia?
Wamekwisha kushauriana kwa sababu hauna Mungu. Wanasema tayari mtu kama huyu hana Mungu. Mungu amemwacha, hayuko pamoja na Mungu. Mtu huyu si mtu ambaye anakuwa na Mungu atakayempa ulinzi. Wanasema nini? Wanasema mfuatilieni. Wewe uko nafuatilia kutafuta pesa, huku kuna adui ambaye amekaa chonjo kabisa, na yeye akikufuatilia wewe, akifuatilia kote unakoenda, unakopita, mipango yako, ni wapi umekanyaga, ni njia ipi unayopenda sana kwenda, na yeye yuko nyuma akikufuatilia. Wanasema kuwa kwamba Mungu amemwacha, Mungu amemwacha, mfuatilieni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Mpendwa, wanakufuatilia, wanasema mkamate huyo, maana hakuna atakayeweza kutuzuia. Mkamate huyo, hakuna atakayeweza kupinga. Mkamate huyo, hana msaada, hana mlinzi, hana mtetezi, hana mtu ambaye atakayeweza kuja kusimama upande wake. Haya, mfuatilieni. Wanakuwa wanakufuatilia. Baada ya kukufuatia, wakikukuta wanasema mkamate sasa huyo, mkamate. Na wanapoweza kukukamata wanasema nini? Hakuna wa kumponya. Mpendwa, tumtafute sana Mungu. Pamoja na kutafuta maisha ya dunia, kukimbizana na makampani, kukimbizana na mambo ya dunia na furaha ya dunia ambayo ndiyo kila mwanadamu yuko tayari kuitafuta. Lakini mpendwa, ninakwambia siri kubwa ni kumtafuta pia Mungu katika maisha yako. Ukiwa na Mungu uko salama. Ukiwa na Mungu uko na kinga, ukiwa na Mungu uko na ulinzi, ukiwa na Mungu uko na kila kitu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo unaweza ukawa na pesa na pesa zisikusaidie, utahitaji msaada wa Mungu, ndiye haje na akakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na elimu na elimu yako isikufikishe mahali popote, isitoe msaada kwa ajili yako, utamhitaji Mungu. Mungu atusaidie, neema ya Bwana itufunike. Ni hayo tu rafiki ambayo nimetamani kwako leo tuweze kuyaongelea na kuyakumbushana. Mungu akubariki. Naitwa Feza Joseph. Ukitaka kuniita pia niite binti wa Yesu, na Mungu atubariki. Shalom.